Na wakati mwingine tena katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Story Page. Ungana nami Dr. Love Tenesifani. Kikubwa usisahau kusubscribe ili kujipatia vipindi vinavyoendelea vizuri. Leo nitapenda mjue dawa tatu kuu za asili zinazotibu chunusi kwa siku tatu tu. Zinakausha kwa haraka, zinaondoa madoa yote kwa siku tatu tu, na pia zinasoftisha ngozi. Hizi dawa tatu. Chunusi ni ugonjwa wa ngozi unaosababishwa na kukua kwa homoni za kikubwa kwa mtu yoyote yule. Kuna wengine hawajaambiwa chunusi kabisa kabisa, lakini wakikua, hata wakikuwa wakubwa, zinatokezea hata kidogo tu, kidogo kidogo zinatokezea na kuwa na chunusi hata kidogo, unakuta anazichumbua anazichubua, kwa kile kitendo cha kuwa anazikamua ndio zinazidi kuongezeka. Chunusi hazitakiwi zikamliwe. Kwa kama una chunusi ziache tu, tafuta alternative ways za kuzitoa kuweza kuzisaidia. Wengine wanatumia sabuni, wengine wanatumia madawa ya asili kama haya mimi nilionayo leo, lakini wameshindwa kabisa kuzitoa chunusi. Na kuna chunusi zingine huwa hazitoki kiurahisi, yaani hazitoki, hata ufanyeje hazitoki. Nakuta mtu kama alizaliwa kwenye msitu wa chunusi. Hebu fuatilia hizi dawa zangu, yaani uzitumie uone nafuu yake, maana dawa za asili ndo zinatibu vizuri na zinatibu vizuri bila kuweka kitu chochote kile ambacho kitakuja kikuharibu mbeleni kuliko dawa za mahospitali. Dawa kwanza ni viazi Ulaya. Kila mtu atakuwa anajua viazi Ulaya, hivi hivi viazi tunavyopikia kwenye pilau, lakini kuna baadhi ya watu wengine hawavijui viazi Ulaya. Kwa hiyo ndio hivyo tunavyopikia kwenye pilau, tunachanganya. Kingine chakula sana cha watoto, unachukua viazi vyako viwili tu kwa dawa ya siku mbili, unachukua viazi viwili, lakini kama ni kwa dawa ya wiki unahakikisha unaitunza vizuri. Unachukua hata viazi vitano unavimenya. Ukishavimenya viazi vyako unapika kwenye chombo kisafi kisichokuwa na vumbi, unavisaga kwenye blender hivyo viazi. Usichanganye na mchanganyiko wote wa maji, no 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 no, usichanganye na maji ya aina yoyote. Ukishavisaga unaviweka tena kwenye chombo kisafi, huo msago wako wa viazi, japo vitakuwa vimelainika, vimekuwa uji uji, maana na vile huwa vina maji. Kwa hiyo unaviweka kwenye chombo kisafi ule mchanganyiko wako. Huo mchanganyiko wako unakuwa unachukua kidogo tu, kama ukioga unachukua unasugua usoni, unapaka usoni. Kama ukiwa unataka kwenda kulala unapaka usoni, unapaka usoni, unasugua sehemu zote zenye upele, unasugua kama ni mgongoni, kama ni kifuani. Huo mchanganyiko wako kwa siku tatu utaona vinakauka kauka hivyo vichunusi. Unaendelea hivyo hivyo, unaendelea hivyo hivyo hadi upele wote utakuishia. Na dawa ya pili ni kitunguu swaumu. Chukua kitunguu swaumu kile cha 200 kile, yaani fundo moja tu la kitunguu swaumu, vimenye. Kisha vimenya, visage au vitwange. Ukishavitwanga Uchanganye na maji kidogo, alafu weke kwenye chombo kama ni cha mfuniko, weke kwenye chombo cha mfuniko, uchanganye na maji kidogo kidogo sana, kama kijiko kimoja cha maji. Mchanganyiko wako unakuwa unauchukua unausugulia kwenye ngozi yako, unasugua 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 sana sana sana. Majibu utayapata tu siku 3 tu, upele vyote vitakauka, chunusi zote zitakauka siku 3 tu. Na pia unaweza kutumia kitunguu saumu ukachanganya na lotion unaopaka, ukachanganya na lotion unayopaka. Kisha changanya na lotion unayopaka, unakuwa unapaka sasa, unasugua pia, yani kama una scrub unapaka, unasugua, na kama una scrub, maana yale machicha ya vitunguu saumu inakuwa inakusaidia kuscrub scrub. Na dawa ya mwisho ni limao. Limao, chukua kipande chako cha limao, jisugulie pale pale. Hakikisha hicho kipande cha limao au limao yenyewe unayoikata kutenganisha kipande isiwe na mchanga wala vumbi. Osha vizuri, kata, sugua, kausha, sugua, yani itakausha vizuri sana limao. Watu wanaidharau sana, lakini ni nzuri katika kukausha viupele upele, chunusi ambazo hazina faida mwilini, yani zinakaushwa na limao. Pia kitu kingine cha kuzingatia, hakikisha kwa siku unapaka mara tatu, kutwa mara tatu, hadi kuja kufikia usiku, basi ushapaka mara tatu. Usiku unapaka mara ya mwisho wa kulala unapaka. Viazi pia unapaka hivyo hivyo, kila kitu, dawa yote unapaka hivyo hivyo mara tatu. Kufikia siku 3 utakuwa ushapata majibu mazuri tu ufanyeje, utumiaje. Na usikurupuke tu kwenda hospitali, fuatilia vipindi vyangu kila siku, utajifunza mengi sana. Asante kwa muda wenu, nashukuru sana. Tuungane katika kipindi kijacho.